Naam, bado tuko live hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na nipo na mzee wa Utopolo. Bwana, mbona wachanika sana?
Nani mimi?
Eh.
Ha, unajua ligi ya mabingwa kaka. Unajua ligi ya mabingwa lazima tuonekane watu wakubwa na wanene. Kwa kombe la shirikisho huwezi kumkuta mtu mnene kaka. Wote tunawakuta hapo kama chelewa kaka. Hivi ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Wai, wapi na wapi? Unaona kabisa hata ligi kuu yenyewe tunaona watu wanataka kushindana na sisi. Unajua ule msemo watashindana lakini hawatoweza. Unajua msemo?
Kwanza washaweza.
Kwenye nini?
Si wanakaa kileleni wao?
Kwa kileleni kwa pointi ngapi anazonizidi mimi? Na amecheza michezo mingapi kwanza?
Mbili ndogo.
Maana huo unamuamua mnaangalia na mechi aliocheza. Ana michezo kibao. Hebu sasa piga mahesabu mpaka sasa hivi. Mimi na viporo viwili ama kimoja. Ananizidi pointi 4. Si ndio hivyo bwana? Ananizidi pointi 4. Mimi leo nacheza ligi ya mabingwa, ligi ya wakubwa. Sasa nikitoka hapa tarehe 30 na kwenda kumkunguta nani wewe? Singe nani wale Namungo. Na nikimkunguta yule nikichukua pointi 3 zile anakuwa ananizidi pointi 1 na kwenda kimataifa, naenda nje za nje. Nikirudi nakuja kupiga kiporo changu dhidi ya Fountain Gate, nikishinda na hiyo na mzidi pointi hizi 2. Kwa watoto wa Mudi waambieni waendelee kununua zile mechi kama tulivyoona amecheza dhidi ya Pamba kule. Tunaona
Kwa mmoja ananunua mechi.
Hivi umeiangalia ile mechi ya watoto wa Mudi dhidi ya Pamba? Yaani unaona kabisa mtoto wa Mudi na wale Pamba. Mtoto wa Mudi alikandwa goli halali.
Watu wanasema lile tawi lenu lile Pamba.
Lipi? Tanzania hii mimi nilikuwa na tawi moja tu, ni Toto Africa kutoka Mwanza, kwanza yao Pamba, sijui Fountain Gate, sijui Black Star, sijui Namungo, mimi sina tawi. Mimi tawi langu lilikuwaga moja tu, ni Toto Africa. Haya mengine mimi hao wote wanajikongoja kongoja ili nao labda wakamate nafasi ya 3 ya 4, lakini kuchukua ubingwa hiyo wasahau kaka. Hata mtoto wa Mudi mwenyewe mwambieni atashindana lakini hatoweza. Abebi ubingwa ngo, mwambie endelee kupambana hivyo hivyo.
Bwana, leo mna game hapa ngumu, mechi kubwa ya kimataifa kama ulivyosema, ndio maana mnanenepa kwa sababu mnacheza klabu bingwa. Al Hilal ya Sudani inanolewa na Ibenge, umekuwa akiwasumbua sana katika michezo kadhaa. Leo mnaingia na tahadhari gani?
Leo kwanza tumeshachukua tahadhari tangia mapema. Kwanza tulianza kumuondoa Gamondi, tumemleta kocha mpya. Na ndio maana hata Ibenge mwenyewe ukimuuliza anakuambia mimi nilikuwa nimeisoma ile Yanga ya Gamondi, lakini baada ya kuja kocha mpya nashindwa niingie na mfumo gani niweze kuwakabili Yanga. Kwa hiyo yeye mwenyewe hajui aingie na mfumo gani kwa sababu tayari kila kitu kimechange. Kocha mkuu mpya, kocha msaidizi mpya. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mpaka sasa hivi unaona kila mwana Yanga anatamba. Na mpaka unaona leo hii umemwona siku yenyewe tumeipa Dube Day. Unaona ni mwamba ambaye halikuwa fundi. Yaani ukiangalia mechi ya leo ina uzito ndani yake na kuna kitu tunakitafuta. Kocha mpya, kocha msaidizi mpya. Unaona tumempa mtu ambaye alikuwa afunge. Kwa hiyo leo ni siku ya kuja kumfungua ile mizizi aliyofungwa na watoto wa Mudi Dube Day. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba mechi hii kwanza kwetu sisi ni nyepesi. Kwanza tuna kocha ambaye unaona aka professional German, kitu cha Mjerumani chuma cha fua.
Bwana jana akasema yaitwe mashine ya Kitanzania.
Nimekwambia hivi ni mashine ni lazima iite mashine ya Kitanzania. Kwanza yeye mwenyewe akiangalia ile tups ya wachezaji peke yake anaona kabisa mimi siendi kupata tabu, sipati mateso, siumizi kichwa, kwa sababu hata Gamondi mwenyewe angekuwa anatumia ile falsafa ya wachezaji waliokuwepo pale kwamba habagui wachezaji. Mimi nimekwambia mpaka sasa hivi tungekuwa naye, lakini yule alikuja kwa minajili ya kubagua mchezaji kwamba mchezaji huyu anamtaka, mchezaji huyu hamtaki. Lakini huyu ukimsikiliza anakuambia kila mchezaji kwangu ni mkubwa. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba huyu ana vitu fulani fulani. Kwa hiyo njooni mshuhudie pira kutoka Ujerumani. Niona ile pira langu la Winome naona linakwenda kurudi kaka. Madam tumesharudi kwa sababu katikati hapa kuna mambo mengi sana yameingiliana hapa. Unaona tumeuama ule uwanja wa Azam FC kule kwa wafunga madishi kule.
Na mshakubaliwa tena kutumia uwanja wa KMC.
Ehe, kwa sababu ndugu yangu huwezi kwenda kuukodi uwanja mtu unamlipa bilioni 900 bado anakuletea utimanyongo, unatulogea wachezaji, unatuchunguza.
Bilioni mia ngapi?
Bilioni 900 waona.
Chamanzi pale.
Hey, kwa sababu mchana wakati wa jua yani saa 10 mpaka saa 12 milioni 400. Usiku kwa sababu unataka milioni 900, lakini bado mtu anakuletea utimanyongo. Ndio maana tukaamua bwana tumwachie, kwa sababu ukiangalia mechi ile watoto wa Mudi na Azam FC walikuwa wanashirikiana kutuloga. Sasa ukitaka kujua kabisa walikuwa wanatuloga, subiri, si tumeshahama ule uwanja. Acha twende na ligi ya mabingwa leo. Tukirudi kwenye ligi tuko kule KMC kule nani Mwenge ule. Pira mmoja nilikuwa nalitandaza mimi. Bwana inakwenda kurudi. Unakumbuka Gamondi alikuja na ule mfumo wa kushinda goli 5-5 msimu uliopita ndo anapokea mikoba ya Nabi. Mwisho wa siku katikati hapa amefifia. Sasa naona huyu Gelman anakwenda kurudisha mwendo wa 5-5. Lazima zirudi tena.
Bwana, leo mnaanza nyinyi, Kesho Simba na Bravo, mpaka hivi sasa mpinzani wa Simba hajafika.
Unajua ligi ya mabingwa lazima watu wafike kwa muda mwafaka, sio unaelewana? Kwanza ni michuano mikubwa ambayo CAF mpaka jana, tangia ile jana ile wanaiangalia kinaga ubaga. Sasa kombe la shirikisho CAF wenyewe haiangalii kwa sababu process iliyokuwepo kule CAF kwanza, msimu ujao michuano ya shirikisho hii msimu ujao hamna. Kwa hiyo unajisikia wale ni lazima wafike, nasikia wanafika leo usiku. Sasa piga hesabu, mtu anacheza kesho, mpaka sasa hivi tunavyoongea hajafika. Hiyo si michuano midogo hiyo kaka. Kwa hiyo lazima ni michuano midogo na lazima aje kwa muda mdogo, lakini michuano ya kimataifa lazima mtu aje kwa muda mkubwa na michuano mikubwa. Huo ndio ukweli kaka. Michuano kombe la shirikisho, kombe la luza, kombe la watu waliofeli kaka. Msimu ujao hamna. Wote kusikia ligi ya mabingwa inafutwa? Hakuna. Sasa kombe la shirikisho kesho kutwa alipo. Sasa unaona jinsi gani kwamba kwanza angalia kombe la, unaona kwanza ukitaka kujua kwamba kombe hili kubwa, angalia michuano ya CAF hiyo.
Watashiriki wapi sasa?
Hii ni michuano. Kwanza jezi yenyewe unaona golden denim. Unaona 50.
50.
Hii jezi kuna mtu ameniambia hii jezi nitakuwa iuzwe milioni 2. Huwezi amini. Hii jezi imeniletea balaa na mama mkwe mtaani kule. Mama mkwe alikuja kwangu, nikawa sijaivaa nimeiacha ndani ujue. Mama mkwe akawa ananiomba shilingi 5,000. Unaona, nikamwambia mimi sina. Sasa mimi nikawa nimeingia ndani nimeivaa jezi nikaenda baba. Mama mkwe akamwambia dala mama mkwe, baba mkwe unanitesa kiuko. Namuuliza nini mama mkwe? Umeninyima shilingi 5,000 umejaa je, umevaa jezi milioni 200. Niko hii kumbe jezi yenyewe milioni 200. Hatari kaka. Ukitaka kujua jezi na manjonjo, hebu iangalie kwanza. Angalia inavyoleta manjonjo. Ona, ona. Ina manjonjo.
Hizi manjonjo.
Bwana manjonjo, unaona bwana? Imeandikwa Kariakoo. Unaona sisi tunatoa vitu vya asilia.
Sio sanda. Mimi najua baba imeandikwa sanda.
Ya, sema bango. Watoto wa muda wanatengeneza jezi ya mabango. Angalia ile jezi yao ya msimu huu. Kulikuwa kuna sanda hapa. Walichokifanya ametoa sanda ameleta huko hapa ameweka muokola. Kwa hiyo ile jezi special kwa ajili ya kuweka mabango tu. Lakini jezi ya Golden NF. Hebu angalia kwanza ilivyo. Unaona Nimekuwa unyama mwingi, sema wananchi mwingi, unyama mwingi kwao.
Unyama mwingi unakwambia.
Mle, hey, sasa hebu niambie ile jezi ya watoto wa Mudi nyekundu na ile nyeupe wakivaa kwenye mechi za kimataifa unaweza ukatofautisha kati ukajua kabisa hii ya ligi hii ya kimataifa.
Wananchi mwingi.
Lakini mimi nikivaa hivi unaona kabisa utofauti mkubwa sana. Ligi ya kimataifa unaona iko imejitenga na ligi na nini na jezi za ligi ya ndani. Kwa hiyo tunatengeneza vitu kutokana na nini? Alafu mwambieni mimi ninaombe sasa hapa kabla sijamaliza ndugu yangu mwandishi wa habari. Watoto wa Mudi wale wanapiga kelele wanasema wako vizuri. Naombeni Mama Samia Suluhu Hassan, unakumbuka janga lilitokea pale Kariakoo. Sasa tunaomba hizi timu mbili hizi kaita yangu mimi na mtoto wa Mudi. Namuomba Mama Samia baada ya uokoaji pale Kariakoo ukiisha ule. Naomba wakutanisha wawili aseme tuandae pambano tukutane kuchangia wahanga Kariakoo. Sasa nasema yuko vizuri na mkunguta mapema tu yule. Sihitaji hata maandalizi mimi kaka.
Kwa hiyo unataka mechi ya kuchangia wanga Kariakoo wewe na Simba?
Nimwombe Mama Samia Suluhu Hassan baada ya uokoaji pale Kariakoo ukiisha, naomba tuitishe pambano baina yangu na watoto wa Mudi kuchangia wahanga Kariakoo. Nimekwambia mtoto wa Mudi atapata mateso makubwa sana kaka. Sasa ukitaka uamini kwa nini?
Timu ya Lamovic.
Mama sema Pila Gelman kutoka Jerumani. Unamwona yule Mamelodi Sundowns na ubora wake wote hajawahi kuchukua pointi 3 kwa huyu mwamba. Na huyu mwamba kilichomuondoa kule, huyu mwamba alikuwa anafua wachezaji wale viongozi wa ile timu Galaxy wanawauza. Sasa akasema, yani mimi nifua wachezaji. Siku mbili ya tatu timu ikifungwa mnanilaumu mimi. Why? Ngoja niondoke kwa wananchi. Na yeye mwenyewe alipokuja kuchungulia kuna blockbuster one missiles za kina Aziz Ki. Angaambia ngoja nikatembeze pila winome from to Tanzania. Baba lile pila langu la Uyangasule ndo leo. Wewe subiri uone kaka, kanyaga twende. Yani leo tunagusa tunaachia twende kimataifa.
Pamoja sana ndugu yangu.
Bana, waambie hivi, hatuboi ligi ya mabingwa na wenyewe ndo sisi hapa.